Jambo namba 2 la kuzingatia, kulinda mwenendo wako sahihi. Jambo jingine la kuzingatia, tunatakiwa kujifunza neno la Mungu pamoja na kulitii. Unapopata neema ya kusikia neno la Mungu kama hivi, tunajifunza, tunafanya 1 2 3 bla bla bla, ujue ya kwamba ni moja ya njia ambayo inatusaidia kulinda mienendo yetu sahihi. Neno la Mungu linatukumbusha mahali ambapo tunajisahau. Neno la Mungu linatuelekeza mahali ambapo tunakosa mwelekeo. Kwa tunapokaa kujifunza na tukaweza kulitazama lile neno la Mungu na kulisikia na tukalitii, tukalifanyia kazi, mwenendo wetu utakuwa salama. Kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Hebu chukua neno hili kwa namna ya tofauti. Yamkini umeambiwa sana ya kwamba unatakiwa kusoma neno la Mungu, lakini umeshawahi kuchukulia maisha ya kulisoma neno la Mungu. Je, ni maisha aina gani? Ni matunda gani uliyoyapata? Ni matokeo yapi ambayo unayapata? Ni vitu gani ambavyo una gain baada ya kulisoma na kujifunza neno la Mungu? Ni badiliko gani ambalo unalipata ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ulinzi gani ambao unakuwa nao kulinda kile ambacho Mungu ameweka kwako? Haleluya, watu wa Mungu. Neno la Mungu inatakiwa tuliishi. Tunatakiwa iwe kila siku itapo leo. Yaani ni kama nini? Ni kama chakula. Neno la Mungu ni chakula kwa maisha ya Mkristo. Neno la Mungu ni chakula kwa maisha ya Mkristo. Haitakiwi ifike mahali useme mimi nimeshiba neno la Mungu, kujifunza nimetosha. Nasemaga hakuna mtu ambaye ameshawahi kulisoma neno akalimaliza na akashiba akatosheka. Jamani, neno la Mungu ni jipya kila siku. Yawezekana mafundisho haya hayo kuna mahali ulishawahi kusikia, lakini leo hii umeyasikia kwa namna tofauti kabisa. Yawezekana maandiko au neno la Mungu ambalo tunalisoma leo, yamkini ulishawahi kulisoma, lakini kwa leo umepata maana nyingine kabisa ambayo itakupeleka level nyingine au hatua nyingine katika maisha yako ya kiroho, hata ya kimwili pia. Haleluya, watu wa Mungu. Sijui kama tunaelewana. Lakini kulisoma neno la Mungu vile vile haitoshi, lazima uchukue hatua ya kulitii. Kuna watu neno la Mungu tunajifunza lakini hatuna utii. Hatuna utii wa neno la Mungu. Nakuta mtu anachukulia easy, tunasema hii si iliandikwa tu. Mwingine anadirika hata kusema haya si kuna watu tu waliandika, mengine waliyatunga, sio Mungu. Unakuta mwingine anasema ni wanadamu tu waliandika. Hii Biblia nani aliandika? Aliandika Mungu, aliandika wanadamu. Unakuta anakuwa na judgment ambazo zisizokuwa na kichwa wala mguu, ambazo hata Yesu mwenyewe alizikataa. Anaambia watu kwamba jiepusheni na maswali yaletayo mitego. Unakuta mtu anakuwa na judgment, anakuwa na maswali mengi kuhusu neno la Mungu. Yaani unakuwa na maswali mengi kuhusu chakula na una njaa. Nitolee tu mfano, una njaa alafu unakuwa na maswali mengi. Hujala siku ngapi? Alafu unakuwa na jajijaji tu kwa vitu ambavyo sio vya msingi. Unategemea nini? Unategemea hiyo roho yako itakuwa salama? Unategemea mwenendo wako utakuwa ni sahihi? Ikiwa chakula cha mwili usipokula wiki nzima hauwezi kuishi. Lakini angalia leo hii wewe maisha unayoishi. Una muda gani hujajifunza neno la Mungu? Una muda gani haujakaa kulisoma neno la Mungu? Alafu kama utajikuta mwingine anafunua ni Jumapili mpaka Jumapili. Hapa siku za katikati hana muda wa kushika Biblia asome. Wala hana muda wa kusikia mafundisho basi hata kwa watumishi wa Mungu akifundisha. Ukiingia na sasa hivi ni utandawazi, akiingia online yeye ni kuangalia tamthilia, ni kuangalia vikatuni, vichekesho, mistoli ya ajabu ajabu ya kuhusu sijui ni nini, imeenda imerudi imeenda huko. Hana muda akasema labda nimtafute mtumishi fulani nisikie nini anafundisha, ni nini amesemeshwa na Roho Mtakatifu kwa ajili. Unajua leo hii tuna nafasi ya kufikia watumishi wengi ambao wamewekewa vitu vya kimungu ndani yao. Tofauti na mwanzo hapakuwa na simu hizi. Lakini leo hii Mungu anajali, ametupa neema na sisi watu wake kuweza kusambaza vitu kama hivi.
ambavyo wanatakiwa wajifunze watu wengi. Sema na mbaya nyingine wakuta watumishi wengine wana limit, wanawazuia washirika wao kwamba wasifuatilie mafundisho mengine. Eti anachokifundisha yeye tu basi ndio hicho hicho akisikie. Hicho hicho. Akisikia habari au akisikia ushuhuda kwamba nilimsikia mtumishi wa Mungu fulani, neno lile likaniponya likanisaidia, unakuta mtumishi ananuna. Anasema umeanza kula chakula cha nje. Bwana Yesu, sasa kama nahitaji kushiba zaidi nifanyeje? Nahitaji kushiba zaidi nifanyeje? Ikiwa wewe ukiwa nyumbani ukala mkala chakula usiposhiba, ina maana usiposhiba pale una akiba yako kidogo, utoke nje ukatafute kitu ambacho kitakuwezesha ushibe zaidi, itakuwa ni kosa, itakuwa ni dhambi. Dhambi ni kumdharau, kosa ni kumdharau, halafu na kuanza kumheshimu yule ambaye ni wa nje. No, lakini tunatakiwa kujifunza sehemu mbalimbali. Mungu amewekeza kwa watumishi wake vitu tofauti tofauti. Nilichowekewa mimi ni tofauti na nilichowekewa Mwalimu Lydia. Nilicho nacho mimi ni tofauti na alichowekewa mtumishi wa Mungu fulani. Yamkini la nilicho nacho mimi ni sawa na alicho nacho labda mwalimu fulani, lakini uwezo tunazidiana, nguvu tunazidiana. Uwe na uhakika ya kwamba kile ambacho ninakisema nikafundisha, nguvu nilionayo na unapa neno kupitia mimi, kuna nguvu ambayo mimi inanitoka na wewe unaambukizwa nguvu nilionayo mimi. Na ndio maana muda mwingine unaambia unatakiwa uangalie sana na watumishi unaofuatilia na watumishi ambao wanakuwekea mikono, kwa sababu kuna wengine kweli ni watumishi wa Mungu, lakini usio mwepesi wa kuwekewa mikono na kila mtumishi, kwa sababu kila mtumishi ana roho zake. Kuna wengine wana madhaifu, unapowasikia na unatega tu kuombewa, kuwekwa mkono, kuna baadhi ya vitu unavibeba kutoka kwao, kuna element ambazo unazibeba kutoka kwao. Ndio maana mtumishi wa Mungu unatakiwa kuwa kielelezo, kuwa kiwango kikubwa kuliko watu unaongoza, na kuwa na makini kujiepusha na kila matendo maovu ya Ibilisi, kwa sababu utajikuta unaambukiza. Naweza nikatolea mfano, ukikuta mtumishi wa Mungu lakini anatenda kosa fulani, ukija kuchunguza utakuja kuona karibia washirika wote kosa hilo wanalifanya. Ukikuta mchungaji ni mzinzi, angalia washirika wake vile vile, utakuja kuona asilimia kubwa ya washirika wake na wenyewe ni wazinzi. Kwa sababu gani? Wanabeba roho alionao baba yao.